Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Kalima Story.
Yep.
Kalima Story bwana ameweza kupata listi hii ambayo ameweza kuitaja na ameweza kuitaja PCK.
Okay.
Kwa sababu PCK bwana tunafahamu waga ni promoter na hilo alipingiki.
Ndo kazi yake.
Ndo kazi yake, afanya kazi ya promoter na nini.
Okay.
Kwa hata mtu akikukamata asivyo akisema PCK bwana promoter yule. Japokuwa skendo za utapeli ni nyingi kwenye kazi yake. Alikusanyaga watu sijui wanasema Rwanda sijui kule. Hata msanii yupo msanii
Wasanii wana nilio.
Akakusanya, yani nasikia yani msanii yani aliyokuwa amemtaja kwa mfano. Wewe umeenda unasema mimi bwana ni promoter, umeenda umetoa nini zile tiketi. Sawa, umetoa tiketi Ukabandika na mabango, kumbe yule msanii hana taarifa, wewe unataka upige he?
ukabandika na mabango ya msanii.
Sawa, sasa yule msanii akawa amepata akasema jamani mimi huko mbona sina habari yoyote.
Na sijui kitu kinachoendelea.
Sasa nyie mliotoa mpaka na tiketi mmenunua vipi? Kwa hiyo skendo kama hizo PCK zishamkuta.
Naona kuna kipindi kuna kipindi Promoter.
kumtapeli Wema, lakini yote na yote yeye bado ni promo.
Kuna kipindi fulani alimlaumu Alikiba. Alikiba alienda kuna show alikuwa anapiga ilikuwa ni Burundi, alafu hakupata watu. Umeona watu wakasema kwamba Alikiba si nini, watu walianza kutoka uwanjani kwa sababu Alikiba alichelewa. PCK alikuja kuandika ujumbe mrefu sana, Alikiba tunakutafutia show, alafu unaingia badala ya kufika kwenye muda mwafaka ambao umetajwa unakalia wanawake. Kwa hiyo maana yake Alikiba alikuwa na mtoto, anakuja kushtuka muda umeenda. Na yeye ameshajikataa. Na nadhani ile show kuna ili walisambazaga sana watu wakasema kwamba Alikiba sikalisha show, watu walikuwa wanatoka nini, wanadai hela zao. Hiyo ndio PCK anakuambia alipatafutia show lakini akatafuta mtoto mbichi.
Sasa PCK bwana amekuja hapa tu na kutaja kwamba wasanii ambao unaweza ukawapeleka USA na ukarudisha pesa zako, wa kwanza ni Davido, wa pili Burna Boy, wa tatu Diamond, wa nne Tekno, wa tano Yemi Alade, wa sita Tiwa Savage, wa saba Wizkid.
Hao ndio utarudisha hela yako.
Lakini nje ya pale ukimpeleka Marekani hurudishi pesa.
Utaambulia selo.
Kalima Story baada ya kuona hayupo Harmonize akaja Kalima Story akasema hivi, hivi PCK una shida gani na Konde Boy wetu? Mbona simuelewi? Anasema kuna siku anaamka na kichaa huyu jamaa eti.
Kwamba na Konde Boy?
ana shida gani
Kwa sababu juzi kamuongelea kwenye swala la zile pesa, akasema ni ushamba. Yaani unakuwa na post mambo ya dola moja moja.
Kumbe anakuaga na mchamba sana eti.
Lakini hii issue imeanza juzi tu kwa sababu naona kipindi kile kuna kipindi cha nyuma alikuwa anamsifia sifia sana teacher si ni nini, wewe ndio unajua muziki. Diamond alikuwa anapigwa vijembe, lakini sasa hivi yani PCK sio mtu wa kumwamini. Yaani PCK katika watu sio wa kuamini. Katika watu ambao sio wa kuamini 100% PCK. Aminiki, aminiki, aminiki.
Huyu anasema kwamba mumuelewi huyu ni kwa sababu kaongea ukweli mchungu, ndio maana Kalima Story muumia.
Okay. Msanii wako hajatajwa.
Huyu anasema kwamba huyu ni mshenzi. Anasema watu wasijitume, kwamba huyu ni mshenzi hivyo. Kwamba huyu ni mshenzi hivi watu wasijitume. Anasema kwenye kila safari kuna step ya kwanza. Hao uliowataja kwani hawakuwa na siku yao ya kwanza. Pia usituchoshe bwana. Fact ni kwamba Konde is doing good until now. Anasema inabidi bwana tuendelee kumsupport na kumuona kwa jicho la tatu.
Harmonize. Sawa sawa. Kwa sababu hata hao uliowataja huenda mwanzoni pia walibuma hivyo hivyo. Harmonize ndo mara ya kwanza kwenda.
Moto alipeleka wakafeli.
Alafu unajua Harmonize lazima tumsifie, ni mtu ambaye anajua ni mwamba ambaye anajitahidi, anasimama. Yaani bado, yani ni mtu ambaye anataka asimamishe ile lebo yake, lakini bado anafanya na kazi apate pesa. Unajua ni mtu wa kumheshimu sana huyo. Unajua mtu mwingine anatengeneza record label manake ameshajipanga. Huyu kachomoka tu na kutengeneza record label, yani bado anapambana wasanii wake watoke. Kuna wasanii bado hajawatoa, bado naye anapambana kukuza muziki wake. Huyu jamaa lazima tumpe sifa. Yaani huyu anaenda na vyote kwa wakati mmoja. Wasanii watoke, mimi pia nitafute pesa, kila kitu kiende kwa wakati. Tofauti na sisi ambao record label ambazo zimeshasimama kama Wasafi. Imeshasimama kwa sababu wasanii waliopo hata kama wale kuna wengine tunasikia kuna tetesi za kusainiwa wapo chini ya carpet hatuwafahamu.
Umeona? Lakini yeye Harmonize anakuambia tarehe 24 natambulisha msanii na nini, natoe ngoma zake ni push na mimi bado niendelee na show kupata pesa zangu kama kawaida. Kwa hiyo mwamba anajitahidi sana na huo ndio mwanzo. Anasimama yeye mwenyewe. Ndio maana Rayvanny akijaribu kuongea chochote unamwambia toka kwa Diamond tukuone kama utasimama na wewe. Akiongea nini nini, akipost tu show, toka kwa Diamond tukuone kama utaweza. Kwa hiyo yani wanakuwa wanamuona jeshi kasimama yeye mwenyewe, ana fight kufikisha muziki wake mbali, ana fight kufikisha record label yake mbali kidunia ijulikane, na kila kitu kina kwa wakati mmoja vinaenda vyote, yani sambamba. Ndio jue mwamba huyu ni alitoka kweli kijijini, ameagwa, anaenda kuchinja mang'ombe yazidi kwa kiti kwa halaji ili aweze kufika juu na yeye.
Wewe sasa kwamba yani Tanzania kuna wasanii wawili tu, halafu mnafurahi kuona Mtanzania mmoja kwenye hiyo listi kweli?
Hapo ni kitu cha kuumia kwa kweli, inasikitisha. Mwenyewe nimesema kabisa. Sio proud. Yani kuona msanii mmoja alafu kiangalia wasanii Tanzania wapo karibia milioni si ngapi, yani si, kama sisi tuko milioni 60 basi wasanii wanaweza kufika hata milioni 10. Ni wengi sana, lakini sasa anatokea moja moja sana.
Huyu anasema mimi ni Mkenya ila napenda sana mziki wa Bongo sana tu, ila sema wa Bongo ni wajinga tu, hadi mnafika majuu bado majungu mnaenda nayo. East Africa, Tanzania ndio wako na wasanii wakali. Anasema kama sio timu sahihi, wasanii wenu karibia watano wangekuwa wakubwa wote.
Point. Point. Point to note. Kitu cha msingi sana. Hapa East Africa kiukweli, hadi Wakenya wanatukubali majirani kwamba Tanzania kule kuna wasanii wakubwa, kiasi kwamba sisi yani sisi Kenya wakiwa na event wanaita msanii mkubwa atatokea Tanzania. Kwa hiyo sisi lazima tujivunie, tuwe proud. Waganda wakiwa na event, msanii mkubwa atatokea Tanzania. Aina Rayvanny. Wapo kina Eddy Kenzo kule na MBT, kina Mondi haona
Eti Kadamondi ndo kanakalisha East Africa ti?
kana kwa kila kwenye muziki, masuala ya muziki wote.
Kadamondi.
Kanaweza kaambia mjikusanye wote. Angalia namba yangu maskini wa Mungu. Angalia namba zangu. Angalia ni Instagram yangu ninavyosoma. Ma followers wa kutosha. Angalia YouTube subscribers karibia sasa anatafuta milioni 6. Yaani unaona mtu kila sehemu kamesimama, yani kila ingo mpaka Afrika atakuja akakalisha wote. Kako vizuri sana, kanajitahidi sana kwa kijana, kanajituma sana. Lazima katafika mbali zaidi.
Huyu sasa kwamba yani kabisa waambie sijawahi kuona nchi ya watu kama Tanzania. Yani wana majungu, wanajunguana wenyewe kwa wenyewe. Wakati huo huo wanasapoti nchi zingine.
Wanapondana, sisi tunatupendani, alafu bado tena wao sisi hao hao tena tunasupport watu wengine ili sisi tuonekane watu wa ovyo.
Huyu anasema umeongea kitu my dear, hata mimi ni Mkongo, ila Watanzania wanaongeza chuki za kijinga. Wanahangaika na Diamond peke yake, wanakosa kutry na mwingine.
Wale ni Wakongo kweli, mbona Kiswahili kimenyoka hivi? Mimi ni Mkenya, mimi ni Mkongo. Kuna wasiwasi hawa ni wanajivika uraia wa nchi zingine wakati nikuta nimelala ndani huko Tanga, Muheza ndani ndani huko.